Ukitembelea Instagram ya Harmonize kupitia Insta story utaona ameweka chains 5. Hii inamaanisha kwamba ni chain ambazo amezinunua kwa ajili yake pamoja na wasanii wake wanne wa Konde Music Worldwide. Ni muda mrefu sana umeona Harmonize akivaa chain hizi ambazo zimeandikwa KondeGang, au sio?
Konde, Konde.
So sasa hivi naona anataka kuzirasmisha na kuwapa wasanii wake wote ambao unafahamu kuna wengine wapya, lakini Ibra ambaye ndo alikuwa wa kwanza kuwa signed chini ya lebo hii. So ameziweka kwenye Insta story chain hizo 5, ambapo ametag hapa kwanza KondeGang. Baada ya kuweka ameitag page ya KondeGang, akimaanisha kwamba ni mali ama zinaenda kwa members wa Konde Music Worldwide ama KondeGang, na kama chain zenyewe ambavyo zimeandikwa KondeGang. So moja hapa inakuwa ni ya Ibra, ya pili ni Country Boy, alafu kuna Killy, Chidi na hii ya mwisho ni ya kwake mwenyewe Harmonize.
Yeye mwenyewe. Wanasema hii ni kunogesha muonekano wao.
Yeah.
Kwa watu ambao ni watumiaji wazuri wa vitu kama hivi, watakuwa wanaelewa gharama, hasa wale ambao wananunua vitu OG, kwa sababu kiukweli kitu kama chain ukiangalia gharama zake, ukienda kwa Sonara alafu ukinunua OG kabisa ni hela nyingi sana, kwa sababu wanapima kwa uzito, si ndio?
Saizi zinauzwa madukani kabisa, kwenye maduka maalum ya kuuza vitu kama hivi, expensive sana, ni gharama.
Hizi kabisa zipo. Yeah. Ni gharama sana. Na unajua Harmonize ni mtu ambaye anazingatia muonekano, kwa sababu siku ile ambapo alikuwa anawatambulisha Country nani Chidi na Kill, unaona kabisa waliingia na suit ambazo wamevaa sare, muonekano ukawa ni mzuri kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwa chain ni utaratibu, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye pia anapenda kuvaa hizo chain. Umeona basi pia kuna haja ya kumpa Chidi, Killy, Ibra, Country ili kuweza kunogesha muonekano na kuwa sawa.
Yeah. Wengine wakiamua kununua mawaga wanaweka kabisa bei hapa. So sijui pengine Harmonize amenunua kwa shilingi ngapi hizi.
Hizo na gharama mzee, hizo gharama sana.
Lakini unaelewa kwa kupata chains kama hizi sio hela ndogo. So inaonekana ni mzigo mrefu sana ameutoa hapa. Nakumbuka kuna siku alikuwa ananunua miwani nafikiri na chain. Ilikuwa ni Ufaransa kitu kama hicho. Akawa anaongea akamwambia hii inaumiza akaunti yangu ila hamna namna.
Naona mimi kuna mshikaji mmoja alinunua cheni ndogo tu, yaani nyembamba, ananiambia amenunua 200,000.
Itabidi tu nifanye.
Yaani ukiangalia muonekano wake huwezi tegemea pengine ikauzwa hivyo.
Yeah.
Ni ndogo tu lakini gharama yake sio ya kitoto.
Yeah.
Kwa hiyo utaelewa sasa hizo hapo mwenyewe sio
Sio mchezo. Kuna watu wanavaa chains, tumeshuhudia wasanii wengine kama Marekani. Nakumbuka kuna kipindi Kingston alilalamika amepoteza chain yake ya gharama ya shilingi milioni 600 ambayo inawekwa tu shingoni hiyo. Aliibiwa, unaona. So imagine, na kuna za bei ghali zaidi ya hapo, inategemea na umechukua uzito ama na ukubwa gani wa chain yenyewe. Kwa hiyo unaona hivi vitu sio rahisi sana kusema unavivaa vaa, lakini kwa msanii ni muhimu sana kwa sababu inazidi kumtofautisha pengine na watu wengine, lakini pia kuifanya brand yake iwe na thamani kubwa.
Yeah. Muonekano.
Na ndio maana unaona kabisa hata wao wenyewe wameamua kudesign KondeGang, ikimaanisha jina la lebo yao, lakini pia kuwaongezea ukubwa wa brand yao vile vile, unanipata?
Yeah, ni kweli, kwa sababu unajua lazima kama unavyosema ya KondeGang ni lebo kubwa na watu wanaiangalia kwa ukubwa huo. Kwa hiyo hata lazima vitu kama hivyo, vitu vya thamani ambavyo wanavaa mwilini lazima viwe vya ukubwa. Na Harmonize utamuona ni mtu ambaye anatamani yani wasanii wake na wao hivyo, yani hata akipita Ibra hapa sema kweli huyu ni yupo chini, msanii kapita, wa Konde Gang kapita.
Yeah. Msanii kapita. Msanii wa Konde Gang kapita.
Kwa hiyo utaelewa anazidi kuweka mazingira mazuri.
Anyway, hongera sana kwao kwa kuendelea kutengeneza brand yao hii ya Konde Music Worldwide label namaanisha, lakini pia kukuza brand zao kwa msanii mmoja mmoja ambao tunafahamu wote wanasapotiwa ama wako chini ya Harmonize. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.